Leo tumewaiteni kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu kwa mwaka, kwa season inayokuja, kwa maana 24/25, msimu wa ligi ujao. PMBet ni kampuni ya Kitanzania ambayo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo watatudhamini kwa mwaka ujao, kwa maana ya kipindi cha ligi inavyoanza mpaka inakamilika. Kwa hiyo tunamtangaza kwenye rasmi kwamba ndio mdhamini wetu. Kwa hiyo naomba public, wananchi wa Dodoma na Watanzania wajue hilo. Kwa niaba ya Dodoma Football Club, uongozi mzima wa jiji, tunawatangazia umma hilo jambo. Kwa hiyo kwa sababu tuko nao hapa na tutapata nafasi ya kuzungumza, lakini short ni hivyo kwamba wadhamini wa Dodoma Jiji Football Club ni PMBet. Lakini sambamba na hilo sasa nisije nikafunga room ya Watanzania wengine wenye nia njema na timu ya makao makuu ya nchi. Unajua Dodoma Jiji Football Club ni tofauti na timu zingine. Sisi ni timu ya wananchi, kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa pia. Yawezekana kuna kampuni nyingine za Kitanzania, kampuni za Watanzania wazalendo. Tunaruhusu pia tunakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kuishika timu yao, timu ya Watanzania, timu ya Wanadodoma. Kwa hiyo hatufungi udhamini. Yeyote ambaye ana interest anaweza akatusaidia. Tunakaribisha pia udhamini wa makampuni mengine. MBet wameanza, tunawashukuru kama serikali. Tunasema asanteni sana, na kupitia nyinyi mmefungua milango ya watu wengine na makampuni mengine. Karibuni sana. Asanteni sana, karibuni sana.
Lakini sasa hivi tumeona ni wakati mwafaka wa kujitokeza na kufanya kazi, kurudisha kwa jamii, na niseme kwamba tunajivunia, mkurugenzi, tunajivunia kwa dedication yenu mliojitolea, kwa sababu si kazi rahisi kwa serikali kusimamia michezo kwa level ya juu namna hii. Unajua mna mambo mengi sana ya maendeleo, lakini hata michezo ni moja ya maendeleo makubwa sana kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu nyie na wapongeze sana. Naenda kuwa pamoja na nyinyi msimu wa 24/25, nitakuwa bega kwa bega na nyinyi, na naomba niseme kwamba sio swala la udhamini tu, hapana, ni swala la tuliangalia ubora, tuliangalia seriousness, tuliangalia umakini wenu, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hii haiwezi kushuka daraja kweli? Tunajiuliza mara mbili mbili, lakini nimeona mmesalia. Na pia tulikuwa tunaangalia statistics za TFF kwa idadi ya mashabiki mnaoingiza viwanjani, mpo vizuri sana, nadhani sio kama kwenye top 3 ya msimu. Hongereni sana, inaonyesha jinsi gani kazi mnaifanya. Lakini pia sisi tulitaka kurudisha kwa jamii kama moja ya shukrani zetu. Sio kaonekana watu wanasemaga tu ukibeti bana watu wanachukua hela yako tu. Hapana, sisi tunarudisha kwa jamii na tumeanza kwenye michezo, tukiangalia vipaji, tukiangalia discipline na mambo mengi ambayo yanaleta sifa ya nchi kwa vijana na kwa serikali kwa ujumla.